أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
Qala kadhalika qala rabbuka. Qala, akasema kumjibu Zakaria malaika. Qala, akasema malaika kumjibu Zakaria juu ya mshangao aliyoupata. Kadhalika, kwamba jambo liko hivyo. Qala, akasema malaika kumjibu Zakaria juu ya gagaziko lake na mshangao wake ya yeye kupata mtoto ila hali ameshakuwa mzee na hali ya mkewe kuendelea kwamba ilikuwa ni tasa. Qala, akajibu malaika kumjibu Zakaria, kadhalika. Hii inakuwa ni habari ya mubtada mahdhuf, makadirio yake al-amru kadhalika, jambo litakuwa hivyo, utapata mtoto kwa mke huyu huyu na umri wako huo huo. Qala rabbuka, ameshasema Mola wako, huwa alayya hayyinun, hilo kwangu mimi ni jepesi, hilo kwangu mimi ni jepesi, kumtoa mtoto kupitia wewe na kupitia kwa mke wako, hilo kwangu ni jepesi. Huwa alayya hayyin. Waqad khalaqtuka min qablu, kama lipo la kushangaa basi ungelishangaa hili Zakaria. Waqad khalaqtuka min qablu, mimi nilishakuumba kabla ya huyu Yahya. Walam taku shay'a, na hukuwa wewe ni kitu chochote. Kama niliweza kukuleta wewe wakati ambao hukuwepo, nikakuleta nikakufanya upo, vipi nishindwe kumleta Yahya? Kwa maana hili la kwamba mimi nimekupatikanisha wewe ukapatikana, ajabu la shangaza zaidi kuliko hili ambalo umeliulizia. Hakuwepo Zakaria, Allah alimleta Zakaria kama alivyosema Allah katika suratul Insan aya ya kwanza, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Allah anamzungumzia mwanadamu kwa ujumla wake. Hal ata ala al-insan, kwa maana ata ala al-insan, alijiliwa mwanadamu huyu hinun min ad-dahri, na kipindi katika zama, lam yakun shay'an madhkura, mwanadamu hakikuwa ni kitu chenye kutajwa. Kulipita wakati hakuna kitu kinaitwa binadamu au mtu, hakuwepo, hakuwepo. Alafu Allah akasema inna khalaqna al-insan, alafu sisi ndio tukamuumba mwanadamu, sasa tukamleta, tukamuumba baba yao ambaye ni Adam kwa udongo na aina mbalimbali ya udongo, manake ardhi imetangulia na majini wametangulia, malaika wametangulia. Tukamuumba mwanadamu kwa kumuumbia baba yake kwanza, na kwa baba yake mwanadamu tukamtoa kwenye ubavu wake mama yake mwanadamu ambaye ni Hawa. Alafu kutoka kwa Adam na Hawa wakazaliwa. Hawa akaumbwa kwa ubavu wa Adam, Adam kaumbwa kwa udongo aina mbalimbali umechanganywa changanywa. Alafu Adam na Hawa kwa manii Wakawazaa watoto wao. Kwa hatukuwepo. Hakuna kitu kinaitwa insan, mtu insan au ibni Adam, mtoto wa Adamu. Hakuna jina hilo, halikuwepo. Allah akamleta, akampatikanisha, akapatikana. Kwa hiyo Allah anamwambia Zakaria, huwa alayya hayyinu, hilo kwangu ni jepesi kumtoa mtoto kupitia kwako na kwa mkeo huyu ambaye anaonekana kwamba ni mgumba hazai. Na hilo sio la kushangaza zaidi kama la kupatikanishwa wewe ambaye hukuwepo. Wakad khalaqtuka min qablu, na kwa hakika nilikuumba wewe kabla, wala mtaku shay'a, na wala hukuwa wewe ni kitu chochote chenye kutajwa.